À la balkanisation! Non, non, non! Balkanisation! Non, non, non! Génocide! Non, non, non! Commune Minembwe! Oh, non, non, non! Balkanisation! Oh, non, non, non! Génocide! Oh, non, non, non! Commune Minembwe! Avec SID! C'est encore possible! Avec SID! C'est encore possible! Avec SID! C'est encore possible! C'est encore possible! C'est encore possible! Bongo kubwa sana.
Mtazamaji wa Tanganyika TV, leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 11 2020, jijini Uvira imetangazwa rasmi kwamba leo itakuwa ni maandamano. Watu wanasema vile morte, hakuna kitu kufanyika, na kuna vyama vingi vya kiraia pia na mashirika pia ya kiraia. Na mbele yangu hapa niko na mama. Mama, habari gani?
Mzuri baba.
Kwa nini leo tuko hapa barabarani leo?
Oh, kwanza nitajitambulisha kwa majina, naitwa Solange, niko mkaaji wa hapa Uvira. Kama leo ninaacha makazi zangu na watoto wangu nyumbani kuja kuandamana ndani ya barabara ni juu ya uchungu ya nchi yetu. Boya kwanza, presida alifika Goma akatudanganya aseme anaanile komine ya Minembwe, anaanile komine na mkono na kinywa, hakuanile na biki. Oro karatasi yenye ilienda Minembwe ndio iliwapatia nguvu ya kusema kama banapata komine. Sasa kwa kutuonesha kama anaanile komine ya Minembwe, angetupatia kibarua kia kuonesha kama tangu sasa hivi komine ya Minembwe iko anile.
Ndio.
Haiko vile.
Hiyo ni kweli.
Ingine ya kufata nitasema kuhusu FARDC. FARDC ni basoda, ni jeshi yetu, lakini jeshi hapaswi kutumikia fasi moya miaka 20. Ile kutumikia fasi moya miaka 20 ndio maana nakuta ni rafiki ya huyu, ni rafiki ya huyu, ni rafiki ya ule, haiko vile. Tunaomba kwa chef d'etat major kukuwa anabadilisha baskari mu maeneo, anatubadilishia kila mwaka, anabadilisha kila mwaka, anabadilisha, mwingine itakuwa na usalama.
Miezi 6
Lakini leo hii kuko mkubwa humu mwenyewe iko na 25 hatokaki, na akipita kidogo na motogari uko mai mai, akipita kidogo uko mai mai. Sasa babiana yote washakuwa ba mai mai juu ya ile moya. Sasa tunakatala ile, atubadilishie ba polisi, atubadilishie nani kufanya mutation. Haiko kuchukia mtu, hapana, ni kumupenda. Ingine ya kufata juu ya MONUSCO.
baba na wapi sawa mbuzi itoke
MONUSCO ndio iko napata avio ya kupandisha. Sasa ukiangalia mwavia MONUSCO Munyamurenge, ukiangalia mwavia MONUSCO Munyarwanda, ukiangalia mwavia MONUSCO Murundi, lakini hautakuta mo kiana Mkongomani, hautakuta Mfuliru, Mubembe, Mushi, Munyindu, hautakuta.
weka
Sasa tunasema hivi, sisi tutabakia tunajijere peke, kumbe MONUSCO ingeenda kwanza kidogo ipumuzike kule. Sasa itajikorije kuyua nini inapaswa kufanya, itarudiaka.
Pia niko na bwana hapa na unaweza kwanza kujitambulisha kwa majina, alafu tu haya maandamano yenu unahisi kwamba ndio itakuwa suluhisho ya komine ya Minembwe, wilaya ya Minembwe kufutwa?
hii maandamano itakuwa vipande vishuki kama rais akawata decision hii ngali mwanzo, tutacréer ingine ndio itakuwa final, abata sababu kitu MONUSCO njo iyo kata maarmes na beba kule yulu, unasikia? Kila saa na MONUSCO inapanda inapanda usiku mchana usiku mchana, hatujui ni nini. Kila siku wakutana kwanza hatuna sécurité kwa kutana wanakuingililia, wanakupiga mavisu, wanakupiga nini, modèle mbuzi ile. Sasa tutaki sie peke wa raia, sie peke tutatetea haki yetu, sie peke. Merci.
Asante sana. Jambo kiongozi.
Jambo jambo mtangazaji.
Pia na wewe ni moja kati ya wale viongozi wakubwa wa shirika la kiraia hapa Uvira.
Ndiyo.
Tuambie kiini cha haya maandamano siku ya leo.
Ndiyo, kwa kifupi mimi naitwa kwa jina la Shukrani Pacific. Mimi ni mmoja wa wanamemba wa shirika jipya la kiraia. Kwa hiyo ikiwa saa hizi tumeacha makazi zetu na kusema tukuje barabarani, ni kwamba tuko na huzuni na nchi yetu, tuko na susi na nchi. Nchi zingine zimeendelea, kwa nini Kongo tu? Basi ikiwa tuko barabarani saa hizi, Ni kwamba tunayo habari kwamba commune ya Minembwe haikukuwa muorodha ya maeneo ambayo ingepashwa kupata commune. Mais sasa kimabavu wakafanya mbinu zao wakainsérer commune ya Minembwe eti nayo inakuwa benye batapata commune. Sasa tunapoangalia mambo kama ile, tunakia kuangalia hata installation commune zingine zenye ziliwekwa installation haijakuwa. Mais commune ya Minembwe tunaona délégation kabambi ambayo hata kwa installation ya maire de la ville ambayo ile délégation tukuona mais inaenda installer un simple bourgmestre wa commune ya Minembwe. Ile tuliona kama kenye kiko nyuma ya ile ni kutaka kugawa nchi yetu, ile banasema balkanisation, na ile sasa ndo hatutaki. Tunajua Kongo ni moja tangu mababu zetu, nitabaki kuwa moja, tutakufa tutaiacha itakuwa ni moja. Sasa kama tuko barabarani, tunaomba rais kwa maneno aliyosema hapo Pagoma, si hatuyarizika na yeye, kwa kuwa alisema bale wenyewe balikuwa installés kule bashimamishwe kwanza. Mais tunajua rais anasemaka na karatasi, aandike kibarua ndio kitujie kia kuonesha kama anasimamisha bale wenyewe balikuwa nommés kule. Na isitoshe lengo letu sio kusema kama ni kunommer tu ama kufuta bale balikuwa nommés tu. Tuko na souci kusema kama ile commune ya Minembwe gisa haikukuwa na muoroza ya macommune, iliwekwa kimabavu, ifutwe. Yani ifutwe, haistahili, haifikisha hata 20,000 personnes. Or kupata commune ifo kuwa na 20,000 personnes. Ni pori pori kusonga mbele. Na ingine ya tunataka sisi, tutaendelea na maandamano, tutaendelea na maville morte. Hii ni mwanzo, tutakuwa na repos ya quelques jours, tunaingia tena barabarani. Sisi hatutakomea hapa. Sur ce, président arudie ku raison, asikie malalamiko yetu, na hivi tutafungula mashtaka na Moise Nyarugabo na Azarias na ile délégation yote yenye jua ilikuwa kule Minembwe. Tutafungua mashtaka na wao watuambie wanani waliwasigner ordre de mission ya kwenda kule.
Asante bwana, kushukuru sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Ni kwamba leo mambo yako mengi sana. Kwa jinsi unavyoona raia wapo wengi, hakuna kitu kinachofanyika ndani ya jiji la Uvira. Ila sio Uvira tu, ni miji mbalimbali ambako maandamano yalitengenezwa kwa siku ya leo, na utaendelea kuona jinsi watu wanavyoandamana ndani ya mji huu, ni kwamba biashara zote zimelala. Endelea kuangalia Tanganyika TV, the one and only in town. Bado sijamalizana na wewe, baki pembeni ya TV yako, niko pamoja na wewe. Na maandamano yamekuwa ni makubwa, na kwa vile ambavyo uko naona mbele yangu niko na kiongozi maarufu sana hapa jijini Uvira, ila kabla yote mwenyewe ataenda kujitambulisha. Jambo kiongozi.
Jambo sana. Kwa majina ni Waime Bwenge, mwenyekiti au msimamizi wa Babondo hapa Uvira. Nina furaha vile vile kuwaona watu wengi ambao wamejionyesha kama vile ni wazalendo na wamekuja kabisa wengi kwa kusema kama hawawezi kubali nchi yetu iende kama vile nchi zingine zilizoenda hapo zamani.
Kongo ni yetu, tunaitaka iwe moja na isiweze kugabuliwa hata na mtu mwingine. Na kama mmeamua kuja kuishi katika nchi ya watu, ni lazima mkubali sheria za ile nchi.
Hemo Mbondo, ili swala mnalichukuliaje kwanza kwa ufupi? Haya maandamano yote nyinyi mmeyasupport kiasi gani?
Hii maandamano sisi tunayasapoti sana, sababu ina umuhimu wake. Kwanza wa kumpatia rais nguvu kwa yale maneno yake aliyoyasema ya kukataa yale yaliyofanyika Minembwe. Pili, kwa ngambo yetu sisi, sababu ile Minembwe imewekwa kama vile commune ni kimabavu, sababu tukiangalia raporo ya province ya Assemblée provinciale haijataja Minembwe kama vile commune, lakini sababu kwa wizi, kwa kimabavu imeonekana na imetoka katika makomine ambayo yametoka. Kwa hiyo sisi kama vile Wabembe na ambao sisi ndo tungeomba ile commune iwepo, hatujakubali ile iwe commune, na kwa sababu ya hiyo tuna sababu kubwa ya kusimama na kusema kwamba tunakataa kabisa ile commune isiwepo.
Unawaambia nini sasa watoto wa Fizi kiujumla?
Watoto wa Fizi kiujumla nawaambia kwamba ni wazalendo na waendelee kuzingatia uzalendo na tutetee maslahi yetu. Tutetee maslahi yetu, hatutaitetea tukiwa chini, hatutaitetea tukifumba vinywa, lakini tutatetea maslahi yetu tukishikana mkono kwa mkono. Tutaitetea tukiwa pamoja kwa umoja, na tulalamike, tuoneshe serikali nini madai yetu, na hapo tutakuwa tumefanya kitu kizuri.
Nakushukuru sana.
Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja